Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. In uridu illa al-islaha ma istata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Allahumma inni as'aluka bi fatihiyati al-fatih al-fath at-tam wa bi khatimiyati al-khatim husn al-khitam. Allahumma akhrijna min dhulumati al-wahm wa akrimna bi nur al-fahm waftah alayna bi ma'rifati al-ilm wa hassin akhlaqana bil hilm birahmatika ya arhamar rahimin. Alhamdulillah. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kumtakia rehma na amani kipenzi chetu na kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tukiwa tunaendelea na mlango wa ikhlas katika kitabu kama hichi cha An-Nasaih al-Mursala li Sheikh Uthman Hidig, tukiwa tunaendelea tumefika kueleza masala ya ikhlas, lakini kuna masala yanayo kwamba yanayofichika zaidi, hasatan kwa wanazuoni, hasatan kwa wanafunzi wenye kutafuta elimu. Wakawa mtu anaona amali zake kama zile, anaona yeye mimi mwanafunzi nafanya nitafuta elimu, mimi ni alim, nasomesha watu kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, lakini fil haqiqa akawa yeye ni da'iya mathalan, aona yofanya yulingania watu kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, lakini la haqiqa ni kwamba yad'u an-nasa ila nafsihi. Malhaq daqiq, wewe ni waona wewe ni mlinganizi da'iya ila Allah, lakini kwa uhakika wewe ni da'iya ila nafs, ila nafsik, walingania watu kwa nafsi yako. Mola Subhanahu wa Ta'ala asema, qul hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala, je, tuambieni kuhusu wale ambao kwamba ni wenye kupata hasara zaidi katika amali zao, ni wenye hasara zaidi katika amali zao, ni watu gani hao ya Allah? Asema alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, ni wale ambao kwamba wamepotea mwendo wao katika maisha ya kiulimwengu, lakini wahum yahsabuna, huku wakidhania annahum, kwamba wao yuhsinuna suna, wanatenda wema. Nafanya da'wa, ibada, nalingania watu, muhadharat, khutab, au nafanya amali njema, lakini fil haqiqa ni akhsarina amala. Kwa nini? Kwa sababu ya nafsi yake. Asema ashaddu alkhalqi ta'arrudan li hadhihi alfitna, wenye kupatwa na mtihani kama huu zaidi ni wanazuoni alulama, kwa sababu wengi ile elimu wanaeneza ama da'wa wanayoifanya ni kwa ajili kukusanya watu, ushabiki, taka watu wengi wawe kwake yeye, watu wengi wawe wakimsikiza yeye, watu wengi wawe wakiketi katika mhadhara yake na dawa, huku akijiambia nafsi yake, sema gharadhi yangu bwana ni kwa ajili ya kueneza dini ya Mola, si kwamba ati nataka ukubwa, na nataka hawa watu waje kwa wingi ili wapate kunisikiza, wapate kupata dini ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala ipate kuenea. Lakini kwa hakika la, ni yeye nafsi yake. Utamwona mawaid bali yamunnu ala Allah Subhanahu wa Ta'ala binasihatihi lilkhalq wa ba'dhi lisalatin. Utamwona mtu aona amfanyia mani Mola, amuonesha Mola kwamba mimi alhamdulillah ninafanya wema na nusuhi watu na nini, kwamba amuonesha Mungu kwamba amemfanyia fadhila Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba yeye hufanya da'wa ama hueneza elimu. Sasa kwa yule daia hufurahi watu wakimwelekea, alafu akaambia watu, mimi sifurahi kwa ajili ya nafsi yangu kwamba watu wameelekea kwa Mungu, mimi nafurahi kwa ajili ya watu wameelekea kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, wamepata dini ya Mungu, wamepata kunusurika. La, lakini hakikatan yeye nafsi yake, kwa sababu lau dini lau linalomfanya yeye kueneza dini ingekuwa ni kwa ajili ya Mungu Subhanahu wa Ta'ala, angekuwa ni mwenye kufurahi pindi wale watu watamuondokea yeye, wataelekea kwa wengine, dai mwingine. Lakini ikiwa mimi nitaudhika dai mwingine akiwa na wafuasi wengi, akiwa na wasikizaji wenye kumfuatilia wengi kuliko mimi, ikiwa mimi nitaudhika, itakuwa mimi nalingania watu kwa nafsi yangu, si kwa ajili ya Mungu. Sababu madamu yule yoelekeza watu kwa Mungu, basi hata watu waende kule pia. Mungu ashakupunguzia kazi, lakini wewe utaudhika uone mimi mbona hawa wametoka kwangu. Kwa hivyo ujue hali kama hiyo ikikupata, angalia nafsi yako, tafaqat nafsaka, wewe wafanya hii kwa ajili ya nani? Watu wa da'wa kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya nafsi yako ama kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala? Asema mmoja katika wanazuoni kwamba utamwona mtu anafanya ujub, anajiona dai, yeye ni shekhe, ni alim, anakuwa anajiona kwamba bwana mimi nina karama, mimi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anipenda, mimi mwanachuoni. Akawa mtu akimkosea tu kidogo, awaambia watu, mtaona atakayompata. Wewe mwangalieni tu, alikosea mimi, mimi mwanachuoni fulani, mimi sharifu, mteni mtamwona. Kisha yule mtu akipata kidogo na kijimsiba, si nawaambia mimi Mola hayawi vile.
Hayawi hivyo kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala yaghdhabu liawliyai subhanahu wa ta'ala, lakini awliya wake si watu wenye kujionyesha, wenye kutaka kutajwa, wenye kutaka watu wamwelekee. La, ala inna awliya Allah la khawfun alayhim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Taqwa na riya na ujub hazipatani sehemu moja. Moja katika wanazuoni atueleza kwamba siku ya Kiyama tutakuja kuulizwa sisi kama wanazuoni. Asema katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokewa na Imam Tirmidhi, asema anna Allah tabaraka wa taala idha kana yawm alqiyamati yanzilu ila ibad, Mola atashuka kwa waja wake, liyaqdiya bainahum, ili awafanyie qada na hukumu. Anasema fa awwalu man yad'u bihi rajulun jamaa alquran, mtu wa kwanza atakayeitwa katika yawm al-mahshar, mtu ambaye kwamba amekusanya Quran, amehifadhi Quran. Wa pili, rajulun yaqtatilu fi sabilillah, alikuwa afanya jihadi kwa ajili ya Mola subhanahu wa ta'ala. Wa tatu, rajulun kathirul mal, mtu ambaye kwamba ni mwenye mali mengi. Fa yaqulu Allahu lilqari, Mungu atamuuliza yule mwenye msomi mwenye kusoma Qur'an, mwanachuoni, atamuuliza alam uallimka ma anzaltu ala rasuli, sijakufundisha wewe mimi kile ambacho kwamba nimemteremshia mtume wangu? Yule atasema naam, bala ya Rab, kabisa ya Rab, umenifundisha mimi elimu, umenifundisha Qur'an ya Rab. Akamuuliza famadha amilta, umefanya nini amali ya Qur'ani kama ile? Akamwambia ya Rabbi, kuntu aqumu bihi ana al-layl, nilikuwa nikisimama usiku ya Rabbi kusoma Qur'ani, wa ana an-nahari, na mchana nikisoma. Fayaqulu Allahu lahu kadhabta, umesema urongo. Kwa nini ya Rabbi? Wataqulu lahu almalaikatu kadhabt, malaika tu atamwambia umesema urongo. Atasema wayaqulu Allahu, Mola atamwambia bal aradta an yuqala, bal ulitaka isemekane, an yuqala fulanun qari, mashallah, qari fulan wa qari fulan wa qari fulan. Uko unataka kuitwa fulani bwana qari, mashallah, akisoma yule tingisha msikiti, watu wote upata khushu, watu wote hulia. Akisoma yule watu hawasinzii. Yale mambo kwamba tupenda kuambiwa sisi bwana, mashallah, wewe ukisoma nadhani takuja siku ya Kiyama. Kama gharadhi yetu katika kusalisha watu, kama gharadhi yetu ama malengo yetu katika kusoma Qur'ani yatakuwa ni watu kutusifu sisi, yatakuwa ni watu kutusema sisi kwa uzuri, basi siku ya Kiyama tutakuwa hakuna thawabu yoyote. Mola atakwambia umpata kwa wewe ukisoma kwa ajili ya watu, uombe qari fulani mashallah, ushaambiwa sio? Basi tosha, wataka nini kwangu? Mola atakwambia una haja nini tena kwangu? Yale unayotaka katika kusoma kwa Qur'ani nakupa siku nyima. Watu wakakusema mashallah, wakakusifu, wakakutaja kwa uzuri, ya kutosha hayo ambapo kwamba ule yapata. Asema yuta bi sahibi almal, ataletwa yule mtu ambaye kwamba alipewa mali, aulizwe alam wasi alayka, sijakupa pesa mimi? Akamuuliza, akamwambia naam ya bala ya Rasulullah, umenipa pesa ya Rab. Akamwambia ulifanya nini zile pesa? Akamwambia Rasulullah, nilikuwa nikitoa sadaka, nikitoa zaka, nikiwapatia watu. Mola atamwambia kadhabta, hukufanya yote kwa ajili yangu. Na malaika atamwambia tena pia wewe pia umesema urongo, kadhabta. Mola atamwambia bal ulifanya vile, aradta an yuqala, ulitaka isemekane fulanun jawad, fulani bal mtoa mashallah, mkarimu mashallah, ndio unataka na ushapata. Waqad qil faqad qila dhaka, ushaambiwa bwana mashallah, huyu hutoa, huyu mashallah hanyimi, si bakhili, ushaambiwa yote, basi hutaki, hakuna kitu tena. Na yule aliyokwenda jihad ili aonekane, wataambiwa umekwenda jihad, naam, faqul amartu bil jihad fi sabilika faqataltu hatta qutiltu. Tamba Mola, ya Rabbi, umeamrisha jihad, mimi nikafanya jihad, nikapigana kwa ajili yako wewe subhanahu wa ta'ala. Mola atamwambia kadhabta, sema urongo. Na malaika asema kadhabta, umesema urongo. Kwa nini? Sema qatalta li yuqala shujaa fulanun jari, yani wao wamepigana jihadi ili watu waseme bwana mashallah yule shujaa yule mashallah shupavu haogopi. Faqad qil, shaambiwa. Hivyo hii hadithi yote kwa urefu na upana, tutakuja sisi siku ya Kiyama tutaulizwa katika kila dogo na kubwa tunalolifanya. Umefanya, umesoma, umesomesha watu, umerekodi silsila na halaka, umetoa halaka, umefundisha watu kitabu ukamaliza, utaulizwa. Umetoa khutba ukamaliza, utaulizwa. Umefanya kwa ajili ya nini? Ukisema nimefanya kwa ajili ya Mungu na ni urongo, Mungu atakwambia kadhabta, kwa sababu yeye ndo ya'lamu sirra wa akhfa, ya'lamu kha'inata al-a'yun wa ma tukhfi sudur. Huwezi mficha Mola wako subhanahu. Sisi tutadanganyana bana, mashallah yule afanya ibada zake kwa ikhlas, lakini Mola subhanahu wa ta'ala ndiye hakimu, ndiye mwenye kujua. Kwa hivyo haya yote ni mambo ambayo kwamba yenye kuharibu nafsi ya mu'min.
Asema wala taktarif bidhammi wasabbi watluban, usijali dhambi, kutukanwa na kutusiwa, watluban, na utake maratiba izzin kulla waqtin bihimmati, daraja za ukubwa kila wakati utake daraja ya hali ya juu kabisa kwa himma ya hali ya juu kabisa. Usikubali daraja ya chini, yani taka kwa Mola wako subhanahu, sio mbele ya watu, taka kwa Mola wako subhanahu wa ta'ala daraja ya juu kabisa. Ndipo yule mmoja alipokuja kwa Mtume, Mtume akamfundisha kusoma dua, akamwambia idha sa'altumullah, Mtume amefundisha sahaba, idha sa'altumullah aljannata, mkimomba Mola pepo, fasaluhu alfirdaus, fasaluhu alfirdaus, muombeni firdaus al'a, yani muombeni ile pepo ya juu kabisa. Katika mambo ya khairi, katika kutaka mambo kwa Allah subhanahu wa ta'ala, taka ya juu kabisa, lenga the highest, ndio ukianguka uanguke khair. Yule mwanachuoni asema Sayyidina Hassan ibn Thabit akisifu himma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi sasa hivi tuna mtihani kwamba hatuna himma, watu hawana ghera, hawana himma ya juu. Umeona mtu akiswali, umeona mwenzako aswali fajiri haimkosi, nataka uwe na himma, mfano mpya basi nisikosekane pale msikitini, nisikosekane safu ya mbele. Kuwa na himma, kuwa na matlaba ya hali ya juu katika dunia yako kama hivi. Asema Sayyidina Hassan akimsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, lahu himamun la muntaha likibariha wa himmatuhu as-sughra ajallu min ad-dahr. Mtume sallallahu alaihi wasallam ana himma za hali ya juu, la muntaha likibariha, haina mwisho. Ukubwa wa himma zake Mtume sallallahu alaihi wasallam haina mwisho. Wa himmatuhu sughra, ile himma yake ndogo kabisa ya chini kabisa, ajallu min ad-dahr, ni kubwa kuliko zama zote, yani ni kubwa kuliko himma za watu wa zama zote ambazo kwamba wako katika dunia kama hii. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndipo pale al-Imam al-Busiri pia amemsifu Mtume asema kazahri fi tarafin wal badri fi sharafin wal bahri fi karamin wad dahri fi himamin, himma yake ni kama zama, yani kama himma za watu wa zama. Himma yake ndogo Mtume sallallahu alaihi wasallam inatoshana na himma ya watu wote kama katika zama kama hizi walikuwa ndani yake. Ndipo pale yule shair asema kuambia, asema fakun rajulan, kuwa mwanamume ambaye kwamba rijluhu fi thara, mguu wake uko ardhini kwenye mchanga, lakini wahamatu himmatihi fi thuraya, himma yake na ukubwa wa himma yake iko kwa nyota. Wewe mguu uko chini ardhini, lakini himma yako iwe iko juu, ile himma yako, ile amali zako ziwe zitashindwa himma yako kuibeba. Himma yako iwe ni juu ya juu kabisa, iwe watu washindwe, yani ile himma yako iwe itakuvaa wewe utake matlaba ya juu kabisa. Yule mmoja katika wanazuoni anasema katika kutafuta elimu na himma yake katika kutafuta elimu, alikuwa akirejelea darasa yake kila saa, yuiduhu kathiran min almarrat. Mmoja katika wanazuoni Abu Ishaq Ash-Shirazi asema kuntu uidu kulla qiyasin 1000 mara, yani alikuwa akirejelea masala moja ya qiyas mara 1000. Sisi mashallah ukielewa mara moja basi habari una ukitaka ile darasa ukirejelea mara moja ndio mashallah umefanya bidii zaidi. Kuna mmoja katika wanazuoni akiitwa Al-Mudhakara, yani fulan Al-Mudhakara, Abu Ali takriban Al-Mudhakara. Kwa nini? Kwa sababu kila akimwona mtu alikuwa anamwambia ta'ala nudhakir saa, taala nudhakiru, ndio msemo wake. Akiona mtu taala nudhakiru saa, ndio bwana tusome. Na elimu huhuika kwa mudhakara, na elimu huhuika kwa mudhakara. Yule mmoja asema mshair, idha ma ala almar'u rama alula wa yaqna'u biduni man kana duna. Mtu akiwa ni mtu wa juu, mtu wa kutukuka, rama alula, hutaka ya juu kabisa, wa yaqna'u biduni, huridhika na yalokuwa ya chini, man kana duna, yule ambaye kwamba ni mtu wa chini. Lakini madamu wewe himma yako ni hali ya juu, hautaridhika ile ya chini. Ndio yule ashair Imru al-Qais asema katika muallaka yake, asema idha katika muallaka yake ashair Imru al-Qais asema matlaba yake si ya chini, yani matlaba yake si ya duni. Abiyat kama zile zimenitoka, lakini matlaba yake hayakuwa ya chini. Asema wa idha kanat an-nufusu kibaran ta'ibat fi muradiha al-ajsam, zile nafsi zikiwa himma zikiwa ni za juu, basi miili huchoka kufuata. Maana mfano katika wanazoona kwamba mimi himma yangu ilikuwa ni kukusanya elimu zote, lakini umri haunitoshi.
Umri haunitoshi katika kukusanya zile elimu zote ambazo wanazitaka. Kwa hivyo taka matlaba yako, himma yako kuwa ni hali ya juu. La taqna bil qalil, usiridhike katika dini, katika ilmu, katika ikhlasi, katika dini, usiridhike na kichache. Katika dunia ridhika na kichache, lakini sisi tuko ni opposite. Katika dunia haturidhiki kichache, lakini katika dini tunataka bana, mashallah, alhamdulillah, kama naswali sala tano si khairi pia jamani, kuswali sala tano la sio hali yako isiyo hiyo, la himmatuka iwe ni juu kabisa. Man takun al-uliyau himmata nafsihi fa kullu alladhi yalqahu fiha muharram. Yule ambaye kwamba himma yake ni kupata mambo ya juu, basi shida zote anazopata njiani huwa ni sahali, azipenda zile shida, madamu gharadhi yake. Man talaba alhasna lam yughlihi almahr, yule anataka msichana mzuri yale mahari hayawi ni ghali kwake, madamu amempenda msichana ni mzuri, akaambia toa mamilioni atatoa. Na kadhalika, madamu wewe ilmu ndo unayotafuta, dini ndo unayotafuta, himma yako iwe ni juu kabisa, uwe ni sahali kwa wewe kutoa kila kitu, nafsi yako, wakati wako, mali yako, kwa ajili ya kueleza dini ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Yule mmoja aliambiwa, wakati qila lirajulin, aliambiwa mmoja, aliambiwa jamaa anakuja akamfuata, akamwambia lana huwaija, bwana tuna kijahaja kidogo kwako. Yule akamwambia faqala utlubu laha rujaila, basi kama mna haja ndogo kitafutieni kijitu kidogo, madamu kihaja chenu kidogo, itafutieni kijitu kidogo. Wa hakadha, himma za watu zitakana ziwe ni za hali ya juu, sisiwe ni za chini kabisa. Asema wala tafrahan fi madhihim wa thanaihim fadhalika aslun lilghururi wa khissati. Asema wala tafrahan, usifurahi, wala tafrahan, usifurahi fi madhihim, katika kusifu kwako, wa thanaihim, na kutaja mazuri yako watu kukutaja, fadhalika aslun lilghururi wa khissati. Usiwe ni mwenye kuathirika, hiyo ni ghurur, yani usiwe ni mwenye kuathirika watu wakikusifu ama wakikutaja kwa mema. Hiyo wewe kwako kutaja kwako kwa wema na kutaja kwako kwa ubaya ni same. Kwa nini? Kwa sababu amali yako wataka nini? Mola Subhanahu wa Ta'ala, malengo yako ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndio pale Imam al-Bukhari aeleza asema almadihu wadhamu indi sawa, mwenye kunisifu na mwenye kunitukana wote wako sawa kwangu. Kwa nini? Kwa sababu yeye la yashhadu fi amalihi ghaira Allah subhanahu wa ta'ala, haoni katika amali yake isipokuwa ni Mola subhanahu wa ta'ala. Al-Imam Ash-Shafi'i asema katika Siyar A'lam an-Nubala, asema Yunus ibn Abdul A'la asema Al-Imam Shafi'i ameniambia ridha nasi ghayatun la tudrak, radhi za watu ni malengo ambayo kwamba hawezi kuyafikia, huwezi kuridhisha kila mtu. Walaysa ila salamati minhum sabil, na huwezi kupata salama kutoka kwa watu. Hakuna njia utaweza kupata salama kutoka kwa watu. Fa alayka bima yanfa'uka falzamhu, basi jilazimishe na yale ambayo kwamba ni yenye kunufaisha, usishughulike na watu, usishughulishwe na maneno ya watu na watu wanavyosema na habari za watu. Iwe wewe hamu yako, matlaba yako, malengo yako, makusudio yako ni Allah subhanahu wa ta'ala. Huathiriki katika muhadhara wako, watu ni kidogo wamekuja, watu ni wengi, himma yako katika kutoa muhadhara iwe ni ile ile. Kwa wale watu wachache ambao kwamba utakaowaona, iwe himma yako ni ile ile katika kutoa muhadhara, wakiwa watu ni kidogo, wakiwa watu ni wengi, wewe kwa sababu lau matlaba yako makusudi yako ni Mola Subhanahu wa Ta'ala, utazungumza na same tone na same hamasa, kwa sababu wewe hamu yako ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atubarikie katika haya tuliyozungumza na katika haya tunayosema, ajalie yote ni kwa ajili yake khalisan liwajhi karim. Atujalie turuzuku ikhlasi katika kutafuta ikhlasi, aturuzuku mahaba yake Mola Subhanahu wa Ta'ala na radhi zake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ajalie amali zetu hizi ni khalisatan liwajhihi alkarim Subhanahu wa Ta'ala, innahu waliyyu dhalika wal qadir alayh. Wassalamu alaykum wal afwu minkum.